Kwa majina naitwa Architect Scholastica Mandwa. Mimi ni mbunifu majengo ambaye nimesajiliwa, lakini pia ni council member wa Chama cha Wabunifu Majengo Tanzania. Sisi kama wabunifu majengo tunajihusisha na mambo mengi. Labda pia niweze kusema pia kwamba pia ni mwanachama wa Chama cha Wabunifu Majengo Wanawake. Kama wabunifu majengo tunajihusisha na mambo mengi, lakini mojawapo ni kwamba tunashughulika na madini ya ujenzi. Katika swala zima la ujenzi, huwezi kuepuka swala linaloitwa madini ya ujenzi, ndio tunayotumia kwa ajili ya tunasema specification, lakini tunaweza tukasema kwamba mapendekezo yetu. Unapochora mchoro lazima useme kwamba kuta zitakuwa za madini yepi, labda umaliziaji utakuwa namna gani, paa litakuwa la kitu gani. Kila kitu lazima useme ili mtu akajenge kulingana na kile ulichokibuni na kile ulichomwelekeza afanye. Kwa hiyo sisi baada ya kuingia katika masuala mazima ya ubunifu wa majengo, baadaye nilikuja kugundua kwamba kuna fursa nyingi zaidi, licha ya kwamba kuna madini ya ujenzi. Nikagundua kwamba aha, kumbe kuna madini ya aina nyingine ambayo si ya ujenzi, kwamba kuna madini ya vito, lakini pia kuna madini ya viwandani. Ikabidi nijifunze pia kwamba huko kote kuna nini. Nikagundua kwamba kuna fursa nyingi sana, na baada ya kulitambua hilo, nilikuwa najihusisha sana katika kuwawezesha kina mama katika swala zima la ujenzi. Nikajikuta sasa naanza kuangalia pia kuongeza wigo kwamba tunafanya nini zaidi katika kuweka uelewa mpana zaidi kwa jamii katika swala zima pia la rasilimali madini. Na nikagundua kwamba mara nyingi wanawake katika swala zima la jinsia wamekaa nyuma wakijua kwamba na wakiona kwamba swala la madini limekaa kwamba ni kazi ya wanaume. Lakini kumbe katika rasilimali madini ndani yake kuna fursa nyingi, na fursa hizi wanawake pia wana haki ya kuzipata. Mfano, katika sekta nzima ya madini kuna ambao wanachimba madini, kuna ambao hawachimbi lakini wananunua na kuuza. Wananunua, kuna wanunuzi wadogo, kuna wanunuzi wakubwa na kuuza. Lakini kuna wengine wanatumia madini kwa ajili ya utalii na wanaliongezea taifa pato. Katika sekta nzima ya madini kuna kutoa huduma migodini, kuna watu wamefungua viduka wanauza wana maduka yao kule, kuna watu wanauza vocha, kuna watu wanapika, kwa sababu mchimbaji pia hawezi kuingia katika kuchimba pasipo kukubaliana na atakayeweza kumpatia chakula. Kwa hiyo kuna fursa nyingi sana migodini. Lakini sisi pia kama wabunifu majengo tumetumia kwa muda mrefu haya madini ya ujenzi, pia tunayatumia kama mapambo katika bustani zetu, katika kuta za nyumba kwa ajili ya kunakshi, na katika maeneo mbalimbali. Ni madini ambayo tunayatumia kwa ajili ya kupendezesha makazi yetu. Lakini pia niseme tu kwamba katika madini ya vito, baada ya kugundua, nikagundua kwamba waweza ukayaongeza thamani ukajipatia kipato kikubwa zaidi. Lakini madini ya viwandani ni kitu ambacho tunawasisitiza sana watu, kama huwezani na haya madini mengine, ni vema basi ukajikita katika madini ya viwandani. Tunasema hivyo kwa sababu gani? Baada ya kukaa katika sekta ya madini nimejifunza vitu vingi sana. Nimejifunza kwamba kumekuwa na matatizo mengi sana katika sekta hii, na tunaishukuru kwamba serikali kupitia wizara zake mbalimbali na taasisi zake mbalimbali imejikita katika kurekebisha na kuondoa changamoto, na ukweli ni kwamba changamoto nyingi zimeondolewa. Lakini baadhi ya changamoto ambazo bado zipo, sawa zinaondoka, lakini kwa namna moja ama nyingine bado zipo katika baadhi ya maeneo. Ni mila potofu maeneo ya migodini.